Nam, kimdundo hicho ni kiashirio cha kuanza kwa kipindi cha Pambanua ambacho kinafadhiliwa na kuratibiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Naitwa David Ramadhani, karibu sana. Pambanua ni mahususi zaidi kuzungumzia masuala ya sheria na masuala yanayohusiana na haki za binadamu, na kama ilivyo kawaida, kila Jumatano ya mwisho wa mwezi kipindi hiki kinakuwa cha moja kwa moja ambapo kinakupa fursa nawe mtazamaji wetu kujumuika katika mada ambayo tunaijadili, na kubwa zaidi tunalolitazama leo hii, tutatazama miaka 21 ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, na kuzungumza hili tunaye mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Dr. Helen Kijo Bisimba. Karibu sana.
Asante.
Fatana nasi ili tuweze kujua safari yao, walianzaje, wameendaje, mafanikio gani wamewapata, wapi hawajafikia mpaka saizi. Miaka 21 ni miaka mingi sana hiyo. Hongereni sana kwanza mama, manake hiyo ni safari ndefu sana kuendelea kuwepo kwa miaka 21.
Asante, asante sana. Sana.
Natumai kuna wengine wameanza nao washapotea, washasahaulika kabisa. Hongereni sana.
Asante.
Tuanze moja kwa moja mjadala wetu. Mtazamaji, fatana nasi hapa baadaye nitaruhusu simu na pia ujumbe mfupi wa maandishi basi utatutumia kwa namba ya simu ambayo tutaitoa hapo baadaye, au naweza nikakutajia ili uweze, kama utakuwa na swali lako wakati mjadala wetu unaendelea, utatutumia ni 0784 60 31 84. Narudia tena ni 0784 60 31 84. Yani 0784 6031 84. Na Moses ataiweka tena hapo ili kuwakumbusha, hiyo ndio namba. Kumbuka usipige simu wewe, sikiliza, tuma ujumbe wako mfupi, tutausoma hapo baadaye. Dokta, kwanza tuanze Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu miaka 21, Septemba 26 mwaka 1995 ndo mlianza. Nini? Oh, na mtazamaji, naona kuna watu washaanza kupiga simu. Tafadhali naomba usipige simu. Naona hii ni kwa ajili ya ujumbe mfupi tu wa maandishi. Kwa hiyo naomba chonde chonde usiipige simu, tutashindwa kuelewana kabisa. Haya. Nini hasa ilikuwa chimbuko la kuamua kuanzisha hichi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu hiyo miaka 21 iliyopita?
Ya, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, mimi nimekuja baadaye, lakini kuna watu ambao walikaa wakatafakari baada ya kuona mambo mbalimbali wakaamua kuanzisha. Hawa walikuwa ni waalimu au wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kitivo cha sheria. Kitivo cha sheria kimekuwa kikitoa msaada wa sheria kwa miaka mingi kuanzia mwaka 67. Sasa katika uzoefu wao ule wakakuta kuna mambo makubwa sana. Kwanza watu hawajui haki zao, wakakuta pia kuna wakati serikali inaminya haki lakini watu hawajui waende wapi. Kwa hiyo wao wakafikiri ni vizuri kwanza waanzishe shirika litakalokuwa linatoa elimu kwa umma. Wakaanzisha shirika linaloitwa Tanzania Legal Education Trust, TANLET. Sasa lile shirika likaendelea kwa ajili ya kutoa elimu, lakini shirika lile likajikuta kuna siku limeamua kuitisha mkutano mkubwa, kongamano, kujadili swala la kuwepo kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa hapa nchini. Ile ikawa haikukubalika na serikali, kwa nini wanaongelea mambo ya vyama vingi, likataka kufutwa. Lilivyotaka kufutwa, wale wakakimbilia mahakamani kwa sababu walikuwa wanasheria kuzuia. Na walipozuia, bahati nzuri, baada ya mwaka mmoja tu mfumo wa vyama vingi ukaanzishwa nchini. Mfumo wa vyama vingi ulivyoanzishwa nchini, ile kesi ikabidi ife. Lakini wao walikuwa sasa katika shirika lao lile wana mradi wa haki za binadamu. Ule mradi wa haki za binadamu ulifanyika kwa mwaka mmoja, mwaka 94. Ukafanywa tathmini, wakawa wanataka sasa kuona ule mradi utaendeleaje. Yule aliyefanyia tathmini akamwambia, kwa sababu shirika lenu lilishakuwa na tatizo na serikali ilitaka kuwafuta, ni bora huu mradi uanzishwe liwe ni shirika linalojitegemea, lisihusike tena na mambo ambayo hili shirika litaka kufutiwa na nini. Kwa hiyo hawa waanzilishi sasa wakajitokea wanachama wa TANLET watano, wakaandikisha sasa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Na hawa ningependa tu kuwataja, ni vizuri kutambua kazi za watu.
Ni kweli mchango wao, ni kweli kabisa. Naam.
Mchango wao walikuwa Profesa Costa Ricky Mahalu, Dr. Ringo Tenga, Harrison Mwakyembe, Dr. Kapinga, Herbert Kapinga, pamoja na marehemu Dr. Sengondo Mvungi. Walikuwa ni wanasheria hao watano ndio waliandikisha hiki Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Na Dr. Kapinga yeye ndio alikwenda Kenya, akaenda akajifunza wenzetu wa Kenya wanafanya nini. Kwa hiyo akachukua, walikuwa tayari wana kituo, walikuwa na kituo cha sheria, walikuwa na tume ya haki za binadamu.
Wakati huo wao walikuwa wanayo chombo kama hichi.
Kwa hiyo vyote viwili walivyoangalia wakaona watachanganya mambo ya kile kituo cha sheria cha Kenya pamoja na kituo chao kile cha haki za binadamu, wakavichanganya, ndio tukapata Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Kwa hiyo ndio hao walioanzilisha, na hasa kilichowasukuma ni hiyo hali. Na wakati wanaanza kituo walikuwa wameshika kesi za kuwasaidia wananchi kule Hanang, ambapo ardhi ya Wabarbegi ilichukuliwa na kufanywa mashamba makubwa ya ngano.
Oh, yale ya Mulbadaus.
Ehe, kwa hiyo wao wakaenda kuwasaidia mahakamani kudai ile ardhi yao, kwa sababu serikali ilisema ile ardhi ilikuwa haina mtu. Lakini wale wakaenda kuthibitisha kwamba ile ardhi ilikuwa ni kwao, walikuwa wamechimba visima vyao vya maji, walikuwa na makaburi yao kule. Kwa hiyo wakawa wanawasaidia. Na Wamasai wa Mkomazi nao ardhi yao ilichukuliwa ikafanywa kuwa mbuga za wanyama bila wao kushirikishwa. Kwa hiyo palikuwa na hizo kesi kubwa mbili wanawasaidia, na ndipo kituo sasa kikaanzishwa.
Hongereni sana mpaka sasa hizi imeendelea kuwepo, maana wengine washafutiwa hata usajili wao, wengine wamekufa tu hivyo hivyo wenyewe.
Asante.
Hongereni, miaka 21 ni mingi sana.
Ndiyo.
Tuanze kuitazama safari sasa. Miaka 21 mpaka hivi sasa, malengo yamefikiwa. Tuanzie katika swala zima la haki za binadamu, elimu ya haki za binadamu. Lengo nadhani ilikuwa ni kwamba kila mwananchi wa Tanzania aweze kujua haki zake, kuzidai na kuzifuata.
Ndiyo.
Mmefanikiwa hilo?
Ya, kwa kiasi kikubwa tuna mafanikio tunayahesabu labda tukisema kwa asilimia, hatuwezi kusema tumeshafanikiwa 100%. Lakini mimi kwa mfano nilipojiunga na kituo
Kwa tathmini haraka haraka, ukimaka umekuwa kwanza umekuwa muda gani? Maana ni muda mrefu sana mama umekuwa hapa leo.
mimi
Una miaka mingapi kwenye kituo?
na miaka 20 kwenye kituo.
Kwa hiyo ni
Nina miaka 20 kwa sababu nilijiunga karibu mwaka mmoja baada ya kituo, miezi 7 baada ya kituo.
hongereni kwa unakijua vizuri kabisa.
Nakijua sana ndani nje. Kwa hiyo wakati kituo kinaanza, mimi nilivyojiunga na kituo, hilo swala la haki za binadamu lilikuwa halifahamiki sana, si kwa wananchi, si kwa watawala. Ilikuwa yani ukizungumza mambo ya haki watu hawaelewi.
Na watawala walilipokeaje ukianza kusema haki, sijui unadai haki, waweze kuona kama nyie ni wachochezi? Hamkudhaniwa wakati huo hilo?
Walikuwa hawatuelewi kabisa, wengi walikuwa hawatuelewi na kutuona ni wachochezi. Wengine sasa, bahati mbaya kituo kimeanza wakati mmoja na mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo nakumbuka tulivyoanza, wengine wakawa wanasema hawa ni watu wa Mtikila hawa. Unaona, baadaye tukaja NCCR Mageuzi ikawa imekuwa na nguvu, tukaanza kusema hawa ni NCCR Mageuzi.
Na nguvu.
Na hata ninavyoongea sasa hivi kuna watu wanaotuita nyie ni Ukawa, nyie ni Chadema, yani ili mradi tu kuna watu ambao hawatuelewi ama hawataki kuelewa tunachofanya.
Sasa hii elimu ya haki za binadamu sasa.
Lakini kituo chetu kilianzishwa kama shirika lisilo la kiserikali kwa nia ya kukuza uelewa wa haki za binadamu hapa nchini. Na swala hilo kusema kweli kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa sana. Tulipoanza hili lilikuwa ifahamike, lakini sasa hivi angalia kila sehemu, si mashuleni, si kwenye wafanyakazi, hata vijijini watu wanazungumzia haki. Hata mahali ambapo si haki watu wanazungumza haki. Na hata watawala utawasikia, kwa mfano unasikia mtu anasema hey, muende mkawaambia watu wa haki za binadamu. Ni kwa sababu wanajua hiyo haki, wameshafahamu. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa najua bado kuna watu wengi hawajafahamu bado haki zao, au wanachanganya haki na mambo ya kisheria au mambo mengine ni ya kijamii, lakini angalau sasa hivi hilo jambo la haki limekuwa ni kama neno hata majumbani, hata watoto wadogo wanaanza kuanza kukucha, tunataka haki zetu.
Tunadai haki zetu, tunaanza zetu. Hongereni sana katika hilo. Tukija katika swala zima la sheria, maana ni haki za binadamu na sheria.
Asante.
Zile sheria ambazo mlikuwa mkizipigia makelele, bwana zibadilishe hizi sheria, hizi ni kandamizi, hazimsaidii Mtanzania. Ukitathmini kwa ujumla kwa hii miaka 21, mnadhani kuna baadhi zimefanikiwa kurekebishwa au?
Ya, kuna sheria ambazo tulikuwa tumeanza kuzungumzia. Sisi tulianza pia na masuala la katiba. Tulifikiri kwamba tunahitaji katiba ya wananchi, na tulianza tangu mwaka 98 swala hilo. Tumeenda tumetoa elimu, na tulivyoanza ilikuwa shida sana kwa sababu walikuwa wanafikiri katiba ni mambo ya wanasheria tu. Lakini na napenda sana, nakumbuka sana wakati fulani kule Shinyanga kuna tuligawa katiba, mtu mmoja akakamatwa na mtendaji wa kata akimuuliza, umetoa wapi hii katiba, unataka kupindua nchi? Unaona, lakini sasa umeona swala la katiba limeshafahamika mpaka mchakato ulianzishwa kabisa na rais aliyepita, na watu wengi wakaanza kufahamu katiba, na sisi tukashughulika sana. Unakumbuka tulienda kwenye mikutano ile mikubwa mitatu ya Gogota. Kwa hiyo kwenye upande huo tulifurahi sana tulivyoona mchakato wa katiba umeanza kama tulivyokuwa tumefikiri. Lakini pamoja na kwamba mchakato wa katiba haujaisha, lakini ule mchakato umewafanya watu kuelewa sana swala hili la katiba na linavyowahusu wao kama raia wa nchi hii.
Kwenye upande wa sheria pia kuna sheria tulikuwa zimeainishwa mwaka 91 na tume ya marehemu Jaji Nyalali, zilikuwa kama sheria 40 ambazo zilikuwa zimeainishwa. Baadhi ya zile sheria zimeweza kubadilishwa au zingine zimefutwa, ingawaji bado kuna nyingine bado zinasumbua sana, kama hii sheria ya magazeti hii ya mwaka 76, hizo bado zipo, lakini kuna ambazo zimebadilika. Kwa mfano sheria ya ardhi
Ipi ya kujivunia ambayo unasema hii sheria hii imebadilishwa au imefutwa ni kutokana na msukumo wetu sisi kwa kushirikiana na wadau wengine?
ni sisi na wengine, kwa sababu kwenye mambo ya ushawishi mara nyingi unakuta mnashirikiana na wengi.
Mnaenda kama group na
Kwa mfano sheria ya ardhi tunaweza tukasema kwa kiasi kikubwa sana tulishiriki mno sisi na wadau wengine wengi, na tuliposhiriki kulikuwa na mgawanyo wa mawazo, lakini kwa sababu nakumbuka zililetwa sheria zilivyokuja, tulivyoziangalia na wengi tukazipigia kelele kwamba hizi sheria jamani hazifai, hazifai, ndio zikaenda kutengenezwa upya, tukapata sheria mbili, sheria ya ardhi namba 4 na sheria ya ardhi ya vijiji namba 5. Na kwenye ile kuna mambo makubwa sana ambayo tunaweza kusema ulikuwa mchango wetu kwenye hasa mambo ya haki za wanawake, kumiliki mali, lakini pia ardhi ya kimila hii iweze kutambulika, sio hizi ardhi zilizoandikishwa tu zisitambulike, ardhi ya kijiji isitambulike, lakini mfumo pia utatuzi wa migogoro, mambo yote hayo tulikuwa tumeyachangia na tukayaona yametokea. Lakini pia katika sheria tulikuwa tunapigania sana, nakumbuka tulikuwa na mkutano mkubwa sana tuliofanya mwaka wa 2000 kama wadau wa haki za binadamu, tukisema kwamba tunahitaji tuwe na tume ya haki za binadamu hapa nchini. Na kama unavyofahamu mwaka 2001 pakapelekwa mswada bungeni wa kuanzisha tume ya haki za binadamu. Lakini ule mswada ulivyopelekwa, bahati nzuri tulipata nafasi ya kwenda kuongea na wabunge na kuwaonyesha kwamba ule mswada uliopeleka hautatuletea tume ya haki za binadamu tuliyoifikiria, bali ungetuletea tu, palikuwa na ile Permanent Commission of Inquiry ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo walibadilisha tu jina pale juu, huku chini ikabaki kile kitu ambacho sicho tulichokuwa tunakitaka. Lakini bahati nzuri tulivyoenda kuongea na wabunge na pia tukawapelekea mswada mbadala, wakaweza kutengeneza na tukapata tume kama hii tulionayo sasa hivi. Unaona, kwa hiyo ni mambo kama hayo. Lakini pia ukiangalia sheria ya kanuni ya adhabu ilirekebishwa na ile sheria ya makosa ya kujamiana ilikuwa pia ni msukumo ambao tulifanya pamoja na wadau wengine. Sheria za kazi pia nazo ni sheria ambazo tulifanya msukumo. Sheria ya watu wenye ulemavu, hizo ni sheria nyingi ambazo tulikuwa tumejaribu kuzifanyia utetezi na zikaweza kupatikana.
Hongereni sana na kila laheri katika hilo. Na kuna swala moja ambalo tunajisikia ukatili wa kijinsia, ukatili wa kijinsia, hili mmekuwa mkilipigia kelele sana. Tathmini kwa sasa mnaonaje mkiangalia, je, jamii imeweza kubadilika kutokana na matendo haya?
Hayo matendo kwa bahati mbaya bado yapo, na wakati mwingine unajiuliza kwamba yamepungua au yameongezeka. Lakini kuongezeka kwake kunakoonekana ni kwamba watu sasa wametambua hata haya maswala tunaweza kuyakataa. Kwa hiyo wanaondoka kwenda kutoa taarifa kwenye vituo vya msaada au hata polisi kwenye dawati la jinsia, jambo ambalo lilikuwa huko nyuma haliendi, halizungumzwi sana. Kwa hiyo unaweza kukuta si kwamba yameongezeka, isipokuwa watu wamekuwa na uelewa, wanaenda kutoa taarifa. Hilo swala la ukatili wa kijinsia kwa kweli bado ni kubwa na bado linasumbua sana katika jamii zetu, kwenye familia. Na ukatili wa kijinsia upo ambao wanafanyiwa wanawake na waume zao, wanawake wanafanyiwa na jamii yao, na hata wazazi wakati mwingine. Kwa mfano mambo ya ukeketaji, unaona mambo
Na unadhani kwa nini mkurugenzi, kwa nini bado jamii imeshindwa kuachana na mtindo huo?
ya jamii inashindwa kuachana na mtindo huu kwa sababu vile vitu vinavyosababisha watu wawe kwa mfano na ukatili ni vitu ambavyo vimeingizwa ndani yao na mfumo unaowajenga, na wengi ni mfumo dume. Kuna watu wanafikiri akishaoa mke anaweza kumfanya chochote, na kitu kikubwa ni kwamba wengi bado wanatumia mambo yao ya kimila ya kutoa mahari, na wengine wanafikiri akitoa mahari maana yake amemnunua mtu, kumbe sivyo. Na wengine kimila, mila yao inawasukuma kufanya vitu mbalimbali. Kwa mfano mambo ya ukeketaji ni mambo ya kimila na watu wanayaamini mno. Mambo ya kuwanyang'anya wajane mali, hayo mengine si ya kimila, isipokuwa ni tabia zimezuka za watu wenye uroho wa mali.
Wanamnyang'anya mjane mali. Lakini hayo yote ni chimbuko la kwamba wakimtazama mjane ni kama huyo tulimuoa, na unajua mahari zinatolewa kwa watu wanachangia kama familia. Kwa hiyo wanaona tulimuoa, kama tulimuoa basi mume ameshakufa, wao wanaamua kuchukua zile mali.
Kwa hiyo mkurugenzi, unataka kuniambia kwamba kwa namna moja au nyingine mila zetu na yenyewe unaweza ukasema baadhi yake, si zote, baadhi yake inaweza ikawa ni kikwazo pia katika utendaji wenu kazi, kuhamasisha swala zima la haki za binadamu.
Sana. Kuna mila ambazo kwa kweli ni ngumu.
Sasa wakati utendaji kazi miaka 21, hili mmelitazama vipi? Mmewezaje kuliangalia lisiwaathiri? Maanake bado mila ni kitu ambacho kumbadilisha mtizamo mtu ni ngumu.
Ni ngumu, lakini tunaweza kusema kwamba tumejitahidi sana pamoja na wenzetu tunaofanya nao kazi. Tumeanzisha wasaidizi wa kisheria ambao wako katika jamii kabisa na wanajaribu kusaidia, na wengine wameacha wao zile mila, wanaonyesha wenzie kwamba tumeacha na hakuna kilichotokea. Maana wengine wanafikiri ukiachana na hizo mila mnaweza mkapata mikosi kwenye jamii, mnaweza sijui mkawaje. Kwa hiyo wao wanakuwa ni mfano wa kuacha zile mila, na kunao waangalizi wa haki za binadamu nao wanajitahidi kutoa taarifa, na pale ambapo kwa mfano ukeketaji umeshakuwa kinyume, hauruhusiwi kisheria. Kwa hiyo kama hauruhusiwi kisheria, mtu anayefanya vile anatakiwa achukuliwe hatua za kisheria. Kuna watu ambao wameshachukuliwa hatua za kisheria, na kuna watu ambao tumeshughulika nao ambao wenyewe ndio walinzi wa mila. Kwa mfano viongozi wa jadi tumeweza kuongea nao, kuwaelewesha mpaka wao wameelewa kiasi ambacho wameanza kuwa mfano kuambia wenzao waachane na hizo mila potofu. Kwa hiyo bado kazi ipo, lakini tunaweza tusema kama tunalima mraba tumeshasogea.
Hongereni sana. Mtazamaji, nikukumbushe hii namba ya niliyoitoa, tafadhali naomba usipige, bado watu wanaendelea kupiga, unaona sitaweza kuipokea.
Asante.
Tuma tu ujumbe mfupi wa maandishi hapo, baadaye nitaanza kuusoma. Tayari hapa nina message 14 na nina missed call 18. Kwa hiyo naona watu kupiga au sijui ndo kubipu kumezidi zaidi kuliko message. Tuma tu message yako. Na hapo baadaye nitaanza kuzisoma na nitaruhusu simu hapo baadaye. Kwa namba ya simu tutaitoa hapo baadaye. Na mkurugenzi, kuna dhana wengine wanasema bwana, hivi vituo vingi wao viko mjini, kituo cha sheria kiko Dar es Salaam tu, mko kwenye miji mikubwa, mmewezaje kuwafikia wananchi walioko huko pembezoni, hususan vijijini ambao baadhi yao ndo wana uhitaji sana wa msaada?
Ya, ni kweli watu wana hiyo dhana sana, wakidhani kwamba sisi tuko mjini. Sisi mjini tuna ofisi. Tuna ofisi hapa Dar es Salaam, makao yetu makuu yaliyoko Kijitonyama. Tuna ofisi ya msaada wa kisheria. Hii ofisi ya msaada wa kisheria iko Kinondoni na inapokea watu kutoka sehemu mbalimbali, na tuna ofisi nyingine Mbezi ambayo maalum kwa mambo ya katiba, mambo ya uchaguzi na kadhalika. Lakini tuna ofisi pia Arusha, na zote hizo ukiona ni mjini. Lakini kazi kubwa ambazo tumekuwa zikifanya tunazifanya vijijini. Mimi nikikwambia sehemu ambazo nimeenda nchi hii pamoja na timu yangu, tumeenda sehemu nyingi sana za vijijini kwenye mikoa ambayo tulikuwa tunaichagua au tunaitwa. Tumekwenda kwenye mkoa wa Arusha ambao sasa hivi ukaja kugawanywa kuwa Arusha na Manyara, na mkoa wa Manyara ni kwamba kila wilaya tumefika, tumefanya kazi kule, na sio wilayani tu, mpaka hata ngazi ya kata, mkoa wote wa Manyara. Na mkoa wa Arusha tumeenda kwenye wilaya ya Ngorongoro na dhani na Mbulu, tuko kule. Na mikoa mingine kama mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mtwara na Ruvuma wote, mkoa wa Singida, Morogoro.
Sasa huko ni mnakwenda na kurudi au mna watu ambao wanafanya kazi na wananchi wa kule?
Sisi tunakwenda, tunajifunza mambo ya pale, tunakutana na wenyeji wa pale ambao wanakaa pale kwa kudumu, tunawapatia elimu ambayo ya vitu ambavyo wanavihitaji ili waweze kufanya kazi pale, alafu wao wanaanza. Na bahati nzuri katika wilaya 29 ambazo tumefika, karibu wote kuacha wilaya moja wameshajiandikisha wao kama mashirika yasiyo ya kiserikali na wanafanya kazi katika yale maeneo yao. Kwa hiyo sisi tunaenda tunajenga uwezo, tunawawezesha wenyewe, wanajiunda kama kikundi, wanafundisha. Sasa ule ni uendelevu, kwa sababu tukisema sisi tutaanzisha ofisi kila mkoa, hiyo itakuwa si kweli, na inaweza ikawa kweli, lakini hatuna huo uwezo, ni mkubwa sana. Serikali yenyewe unaona inavyopata changamoto. Sembuse sisi ambao ni shirika lisilo la kiserikali ambalo tuna utegemezi mkubwa sana wa fedha kutoka kwa wafadhili, hatuna fedha zetu wenyewe.
Mtazamaji, tunatazama miaka 21 ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Katika hii miaka 21, tathmini, umekuwepo miaka 20, unaijua vizuri in and out LHRC.
Mashauri gani hasa ambayo mmekuwa mkiyapokea ili tuweze kusema kwa kweli bwana, haya ndio yamekuwa ikiwasumbua sana Watanzania?
Ya kwenye vituo vya msaada wa kisheria tulivyoanza, mashauri makubwa sana yalikuwa ni mashauri ya ajira. Yalikuwa makubwa sana, yalikuwa kama 48% ya ajira. Baadaye kuanzia sheria mpya ilivyotungwa ya kazi, sheria za ajira, tumeanza kupokea sasa mashauri makubwa sana ni ya ardhi, matatizo, migogoro ya ardhi. Lakini hayo unakuta mengi ni ya wanaume. Wanawake matatizo mengi yanayopata ni matatizo ya ndoa, matunzo ya watoto. Hayo ndio wanasumbua na mirathi. Wanaume wao wengi ni ajira pamoja na ardhi. Alafu kuna mashauri mengine ya kawaida ya mambo ya madai ya kawaida, mambo ya mikataba. Lakini pia tuna mashauri ambayo haya sasa ni yale tunayopokea kwa waangalizi. Kwa waangalizi mambo makubwa unakuta ni ukatili unaofanywa labda na vyombo vya dola, hususan polisi, maofisa wa wanyamapori pamoja na wakati mwingine wanajeshi kwa kiasi kidogo. Lakini pia kuna watu kuhamishwa kwenye maeneo yao kwa nguvu, kwa kutokufuata sheria, watu kuhamishwa, kufukuzwa kwenye maeneo yao na mambo kama hayo ndio yale ambayo tunayapokea kutoka huko. Lakini wale wanaotembelea vituoni wengi ni kama hao: ajira, ardhi, wanawake sana sana ni ndoa, mirathi na matunzo ya watoto.
Kama haya. Sasa mnaweka mikakati na mipango gani kwa kushirikiana na wenye mamlaka kuhakikisha bwana, sasa sisi tunaona tatizo kubwa ni ajira, ardhi, hebu tunaombeni mlifanyie kazi hili?
Tulivyokuwa tumeona mambo ya ajira, tuliingia kufanya uchambuzi, kwa nini ajira? Tukagundua ni wakati ambapo pamekuwa na ule ubinafsishaji, mashirika ya umma yameuzwa, wamekuja waajiri wapya, wakati sheria zilikuwa zinaonekana kama vile mwajiri mkuu ni serikali na mwajiri serikali alikuwa na mwajiri mtu kwa muda wote mpaka anapostaafu. Sasa wamekuja watu wanakuja na mikataba, wakati kuna mtu alifanya kazi kwenye hili shirika labda kwa miaka 11 au 13, alafu amekuja mtu anampa mkataba wa miaka 3. Hii miaka ya nyuma niliyofanya inakuwaje? Mgogoro unaingia. Kwa hiyo tukatoa ushawishi, ndio ikatoka sasa sheria mpya ya kazi ambayo inatambua watu wanaofanya kazi kwa muda wa kudumu, wanaofanya kazi kwa ajira za muda mfupi mfupi, na haki za hawa watu zinakuwaje. Unaona, kwenye upande wa ardhi pia matokeo yake yalikuwa ni kupata hizi sheria mpya za ardhi. Lakini sasa tulivyoanza kupata huu uwekezaji mkubwa na nini, nao umeleta matatizo makubwa sana, na yenyewe unakuta mengine sheria inaelezea jinsi yalivyo, lakini unakuta sasa shida ni ule utendaji. Na inapokuwa shida ni utendaji, tunajaribu kuwasaidia wale watu kwa kwenda mahakamani au kujadili na wale walio wafanyia vitendo hivyo, kuona kama kunaweza kuwa na suluhu na vitu kama hivyo.
Okay. Na mtazamaji, naona message tayari 52 na simu zinaendelea kumiminika. Hebu tutazame sasa miaka 21 penye mafanikio hapakosi changamoto. Ni zipi ambazo mmekuwa mkikabiliana nazo?
Ya changamoto kubwa kwanza kwa wale watu ambao tunawasaidia kwenda mahakamani, pamekuwa mashauri yanachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo unakuta watu wanakuwa kama vile wanakata tamaa, na wengine saa nyingine wanatujia pale na vilio na sisi hatuna jinsi ya kufanya, uwezo ukaisukuma mahakama, ingawa sasa hivi pamekuwa na mambo haya ya kufanya ya kuleta uharaka, lakini haujao kwa kiasi hicho. Unaweza kukuta kuna kesi za miaka 10. Kuna watu wengine tumewasaidia tangu mwaka 2011 wameshapata haki, lakini utekelezwaji wa ile haki unakuwa ni mgumu, kwa hiyo inakuwa ni shida sana. Lakini nyingine ni hii ya kuto kueleweka. Hii ndio imekuwa shida kubwa mimi naiona, kwamba wakati mwingine hata wale tunaowasaidia saa nyingine nao hawatuelewi na mamlaka saa nyingine.
Unaposema kueleweka kwa namna gani? Hebu tufafanulie hapa mkurugenzi.
Sisi tunafanya kazi ya kushughulikia haki za watu kwa kutoa, saa nyingine tukikuta mambo ya kwenda vizuri tunatoa matamko au tunaenda mahakamani kabisa. Tumeshaenda mahakamani kutoa kushtaki dhidi ya, yani kupinga kwa mfano kesi nani sheria mbovu. Kwa mfano unakumbuka sheria ya takrima, matamko kama waziri mkuu aliyepita tulimpeleka tamko lake aliyotoa bungeni na kusema watu wapigwe tu, tunapeleka mahakamani. Sasa watu wengine tunaenda kwa mfano kufanya kazi, nakumbuka baada ya kuweka ile kesi mahakamani, unakuta mkuu wa wilaya kule au mkurugenzi anasema nyie mmemshtaki waziri mkuu, hamruhusiwi kuja kwenye wilaya yangu, labda mkamwombe waziri mkuu ruhusa. Unaona ni kwamba hawatuelewi, hawaelewi tunachokifanya. Wakati ambapo yeye pia anaweza akapigwa tu.
Sasa sisi tunatetea watu wasipigwe tu, hawaelewi, wanataka kutuambia je, mnazozana na serikali. Kumbe hatuzozani na serikali, sisi tunajaribu tu kuonyesha yale mambo ambayo hayakukaa vizuri ili yaweze kukaa vizuri, Watanzania tuendelee kukaa vizuri kwa amani na furaha, na watu waheshimu haki za wengine na watu waheshimiwe. Sasa wengine hawaelewi. Kwa mfano, kuna wakati tulikuwa tunawatetea wenzetu wenye ualbino, tukakutana nao tukakubaliana tupeleke shauri mahakamani. Tumeenda vizuri, tumefungua shauri mahakamani, wakajitoa. Wakasema sisi hatuendi. Sasa sisi tunapeleka watu wenyewe wanajitoa, mnafanyaje? Au mwanamama amepigwa vibaya sana na mume, ameumizwa vibaya, sasa amekuja kwetu, tunasikitika na sisi kama wanasheria, hili swala ni la kisheria, tumpeleke huyu ndugu mahakamani.
Kisheria.
Tunaongozana mahakamani, tunashtukia tumeachwa wenyewe, watu wameshaenda kushikana mikono. Sisi tunashangaa sasa. Kwa hiyo ni changamoto hizo.
Ni changamoto hizo.
Na mwingine akija hawezi kumwambia naogopa usije ukatuache, inabidi tumsaidie.
Haya, naona simu zinamiminika, tuanze kupokea simu alafu na ujumbe mfupi kwa wewe unaopiga.
Halo,
Naam, habari yako ndugu yangu, nani unapiga simu toka wapi?
hapa hii ni sauti ya Injinia Uchumi Philip, napiga simu kutokea Nzega hapa.
Naam, bwana Saidi toka Nzega, karibu bwana.
Halo,
Nakusikia, endelea, karibu tu usikie swali, maoni, ushauri.
okay, asante sana. Mimi nilitaka tu niulize swali kidogo kwa mama yangu hapo. Miaka 21 ya kituo cha sheria. Kuna baadhi ya masuala kidogo nimeona yalikuwa kidogo yakipelekwa tofauti na yaani kile ambacho amekuwa akisimamia, naona kama kidogo kimekuwa kinaegemea upande mmoja zaidi. Mfano, kunapotokea labda masuala ya mauaji ya ndugu zetu hao wenye ulemavu wa ngozi, sheria inapochukua mkondo wake dhidi ya wale waliofanya uhalifu ule, wao kama kituo cha sheria cha kutetea haki za binadamu wajitokeza pale kutetea wale watu ambao waliua wenzetu, na wao sheria zinapochukua mkondo wake, wao wanajitokeza pale kuwatetea zaidi. Unaona? Kuna kingine kama masuala labda serikali au viongozi mbalimbali wa serikali wamekuwa wakichukua maamuzi dhidi ya wale watu labda wabadhirifu, halafu hao hao kituo cha sheria wanatokea pale na kuwatetea kwamba hawajatendewa haki. Unaona, hilo yeye analionaje, limekakaaje? Mimi naona kama vile wanakuwa wanashindwa kubalance vizuri kwamba sheria
Asante sana, amekupata.
amtetea tena inapo sheria inapochukua mkondo wake dhidi yake. Naomba tu ni pate kuelewa mawili.
Asante sana basi, amekusikia vizuri, atakujibu. Tuje mwingine tena. Halo. Halo. Naam, uko hewani sasa. Halo.
Halo,
Karibu sana ndugu yetu, ni nani unapiga simu toka wapi?
mimi naitwa Livingstone Mahaba kutoka.
Sasa Livingstone, ungepunguza sauti ya television ili tuwe tunasikilizana.
Naam.
Punguza sauti ya television ili tusikilizane mimi na wewe. Halo. Bwana Livingstone, inabidi nikukate. Mtazamaji, ukisikia nimepokea simu yako basi usisahau kupunguza sauti ya television ili tuweze kusikilizana vizuri, kwa sababu ukiwa unajisikiliza kwenye TV utajikuta unachukua muda mrefu sana kujibu kuuliza swali lako. Halo.
Halo,
Karibu sana ndugu yetu, ni punguza sauti ya TV, punguza sauti ya TV. Aya.
halo,
Ungepunguza sauti ya television.
Basi tunamsikia.
haya, napunguza. Halo,
Naam, karibu sana. Ni unaitwa nani kutoka, unapiga simu toka wapi?
halo,
Naam, unapiga simu toka wapi ndugu yetu? Karibu.
napiga simu
Endelea.
napiga simu kutoka Sengerema Mwanza.
Naam. Endelea.
Napiga simu kutoka Sengerema Mwanza.
Karibu sana kwenye kipindi. Uliza swali, maoni au ushauri.
Nilikuwa ninauliza kwamba sasa zile hofu za hao mbona sehemu za vijijini hazifiki?
Huduma kuwafikia vijijini. Haya, shukrani sana, tumekupata ndugu yangu, maana yake unajisikiliza, kwa hiyo unatumia muda mrefu sana sana kuwafikia vijijini. Sawa, mama atalifafanua hilo. Halo? Halo? Nimepokea. Haya, twende ongea basi.
Halo.
Naam, karibu sana. Ni nani unapiga simu toka wapi?
Alina Suluhu natoka Iringa.
Naam, kutoka Iringa, karibu sana.
Alina Suluhu natoka Iringa.
Sawa, endelea.
Alina Suluhu natoka Iringa.
Ha, hiyo. Sawa, mtazamaji, basi ni vyema ukajitahidi ukajipanga vizuri kwa swali lako, maoni yako, ushauri, ili usichukue muda mrefu sana, na simu zinamiminika sana. Asante sana kuendelea kuwa pamoja nasi. Hello? Hello? Naam, uko hewani sasa. Hello? Hello?
Halo?
Karibu sana tukusikie wewe.
Eh.
Unapiga simu toka wapi?
Halo?
Tunakusikia, unapiga simu toka wapi?
Halo?
Oh, haya naona unisikii. Oh, ndugu yangu, kama mtakuwa watu hawafuati maelekezo yangu itabidi nisitishe simu sasa. Ukisikia tu nimepokea simu yako na kuomba tafadhali punguza sauti ya television ili uweze kusikilizana mimi na wewe, utaweza kuchangia au kuuliza swali lako vyema kabisa. Hello? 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 Aya, huyu naye hayupo. Basi nije na bado watu kwenye ujumbe mfupi, tafadhali hiyo namba ya ujumbe mfupi wa maandishi usipige. Naona kuna mtu anapiga hapa sasa, nashindwa kupokea message. Maana message ni nyingi na huyu anapiga. Naomba usipige na itabidi nitafute namna ya kumkata huyo. Hello? Naam, nimeshapokea sasa. Hello? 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 Haya, huyo aongei, amenyamaza. Haya, tuje mwingine. Hello? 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 Haya, huyu naye aongei. Basi sasa ngoja nifunge hii ya simu ili watu wasiweze kubipu kunianza kusoma message. Lakini kabla sijaanza kusoma message ungewajibu hawa huyu wa Nzega na huyu wa Sengerema.
Ya, wako wawili, Nzega na Sengerema.
Na
Ya, ndugu Wanzega anasema kwamba tunaangalia upande mmoja na tunawatetea wale ambao wamekosa au kwa mfano hao ambao wamefanya ubadhirifu tunawatetea. Nadhani ieleweke tu kwamba hata mtu ambaye anafanya makosa bado hajaacha kuwa binadamu, ana haki na yeye, na si kwamba tunawatetea wao kwa lile kosa walilolifanya. Tunasema kwamba mtu aliyekosa, kwa mfano watu wanaowaua albino, wanaowakata viungo albino, wanafanya makosa makubwa sana, na kama wanafanya makosa makubwa sana wanatakiwa kuchukuliwa hatua za kisheria. Sisi hatua za kisheria tunafikiri kwamba mtu akiua amefanya kosa kubwa sana. Sasa ukimuua na yeye ni kwamba unaona kuua ni kitu cha kawaida. Kumbe sisi tunadhani thamani ya utu ni kubwa mno, kwamba mtu anapokosea vile inatakiwa apewe adhabu ambayo itamrudisha kwenye utu wake yeye na ajue kile alichokifanya amekikosea. Ndio maana tunasema mtu kama huyu sio aachiwe, akamatwe, achukuliwe hatua. Na tunafikiri kama tunaona ni kosa kubwa sana, adhabu kubwa mtu anaweza kupewa ni ya kufungwa maisha, anaweza akapewa kufungwa miaka mingi na kufanya kazi na vitu kama hivyo, lakini sio kuondoa uhai wake, kwa sababu ukiondoa uhai wake unakuwa na wewe umemuigiza kile alichokifanya ambacho ulikiona ni kibaya sana, na wewe unakirudia. Na ndio maana sisi tunapinga adhabu ya kifo. Tunapinga adhabu ya kifo si kwa sababu tunafurahia watu wanaoua watu wengine. Tunapinga adhabu ya kifo kwa sababu ni adhabu ambayo kwanza inaondoa utu wa mtu. Hata kama yeye ameondoa mtu, ukimuua na yeye ni kwamba unakubaliana naye, alafu unakuwa unalipiza kisasi badala ya kusaidia kumrekebisha awe mtu wa kawaida. Na swala la adhabu ya kifo tutaliongelea hivi karibuni, kwa sababu tarehe 10 ya mwezi huu wa 10 unaokuja ni siku ya adhabu ya kifo. Kwa hiyo huwa tuna siku ya kuongelea kabisa ili watu waelewe kwa nini tunapinga adhabu ya kifo. Lakini jambo lingine ni hawa watu wa mfano anayesemekana kwamba ni mbadhirifu. Kuna watu wanaotumbuliwa majipu. Sisi ndio tulikuwa tunapigia kelele ubadhirifu wa nchi hii, ufisadi, tumepigia kelele sana. Lakini hata mtu kama amepatikana kwamba yeye ni fisadi, haimuondoi kwamba yeye ni binadamu. Inabidi hatua zifuate sheria ilivyo. Na kuna sheria za jinsi ya kufanya. Na hata kama hizo sheria basi hazifuatwi, lakini utu wa ule mtu usitwezwe kwa sababu eti yeye ni fisadi.
Na wakati mwingine anaweza kuwa anatuhumiwa bado hajathibitika, kwa sababu haki za binadamu ni kwamba mtu atathibitishwa na chombo kilicho kama mahakama ndio kitathibitisha kwamba huyu mtu kweli ni hiki. Wakati tumeona kuna watu wengine wameitwa ni mafisadi, lakini wamekuja kugunduliwa baada ya ushahidi kutoka kwamba sio yeye alikuwa fisadi, lakini sasa mmeshamuita ni fisadi, mmeshamtumbua, mmeshamfanya kila kitu. Sasa pale mtamsafishaje? Inakuwa ni ngumu. Ndio maana tunasema hakuna shida, wanaofanya vibaya watumbuliwe sana, lakini utumbuaji ule ufuate taratibu. Maanake hata majipu ukiyatumbua ovyo, hasa lilokaa kichwani, mtu anaweza akafa, kwa sababu usaha utarudi kwenye damu, mtu atakufa. Kwa hiyo nadhani ni vizuri kufuata tu taratibu, sio kwamba sisi tunakubaliana na ufisadi, hatukubali kabisa, na tulikuwa tukipiga kelele wakati wa nyuma, wakati watu hao walikuwa hawashughulikiwi, tumekuwa tukipiga kelele. Ukiangalia, ukifuatilia mambo yale ya escrow ya nini, tumefanya kazi kubwa sana. Lakini tunachotaka ni kwamba hata kama mtu amejulikana anatuhumiwa kwa ufisadi, haijamuondolea utu wake. Atuhumiwe kwa ufisadi, taratibu zifuatwe, achukuliwe hatua zile ambazo tumejiwekea kama nchi ya kidemokrasia. Katiba inasemaje, sheria zinasemaje? Ikifuata hivyo hakuna mtu atasema kitu na utasikia tukisema sisi. Kwa sababu hatufurahi kabisa ufisadi, hatufurahi watu wanaoua wenzao, hatufurahi watu wanaotesa albino, wanaotesa watoto na kitu kama hicho, isipokuwa bado thamani yao kama mtu ndio hiyo tunaoitetea.
Asante sana kwa kufika vijijini. Kwa kifupi mjibu.
Ya swali la pili la kwamba vijijini, kwa kweli sisi tumejitahidi sana kufika vijijini, lakini kama unavyofahamu hii nchi ilivyo kubwa, ina vijiji sijui vingapi, wilaya sijui ngapi.
Zaidi ya 10,000.
Kwa hiyo tuko tunakazana kwenda kule kabisa, tumefika kwenye wilaya 28, lakini vipindi kama hivi tunasaidia kwa wengine kutoa elimu kupitia runinga, redio na hata redio za kijamii. Kwa hiyo ndio njia ambazo tunafanya, lakini bado tunasonga mbele, labda miaka 21 ijayo tutafikia wilaya 30 nyingine. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri.
Hello? Hello? Huyu hayupo, nije kwenye message sasa. Naona watu wa simu wanashindwa kutumia nafasi yao vizuri. Kwenye message na anasema mimi nimenyanyaswa na raia wa kigeni wa Kichina kwa kushirikiana na polisi, naomba nije kukuona. Haya. Sasa huyo wasiliana na kituo cha sheria, utaenda kuelezea tatizo lako. Rudieni swali na okay, huyu naona katoka. Naomba kuuliza, mimi baba yangu kafariki miaka 8 imepita, lakini mpaka sasa hatujapata mirathi. Alikuwa daktari, sijui tufanyeje. Naona wengine kama wataka ushauri sasa. Haya. Niko Musoma, huyo mama Kijo amejieleza vizuri, mbona hawazungumzii tume huru ya uchaguzi? Haya, asante sana, hajasema ni nani. Mwingine anasema hongereni sana, mnatuelimisha sana. Ni Mwajuma Mkunga. Haya, asante Mwajuma. Yeye anasema mimi naitwa Mndeme, hongera kituo cha haki za binadamu kwa kazi nzuri, lakini mbona akiuawa polisi mnakaa kimya au wao haki hizo haziwahusu? Mama fafanue.
Asante. Huyu wa mirathi, yule wa kwanza umemwambia vizuri, kama yuko maeneo ya hapa Dar es Salaam anaweza akafika kituoni kwetu au Arusha, anaweza akafika akapata msaada. Na huyu ambaye mirathi yake miaka 8 sasa siwezi kujua kwamba ilikuwa katika hali gani, kwa sababu kama iko tayari mahakamani kuna milolongo saa nyingine mirefu, lakini kama hawajafungua hawezi kupata. Kwa hiyo yule aliye msimamizi wa mirathi afuatiliwe anafanya nini, amefikia hatua zipi, na kama ni mahakamani basi wanaweza wakaendelea kufuatilia kuona wanapataje. Sasa huyu anayezungumzia tume huru, sijui anataka tuzungumzie nini kuhusiana na tume huru.
Huyo maoni yake tumesema, lakini huyu nataka ucomment kwenye ile
Huyu anayesema polisi, hilo ni swala ambalo watu wengi sana wanatuuliza eti mbona polisi wakiuawa hatusemi. Sio kweli kwamba hatusemi. Polisi wakiuawa napo tunasema. Kuna wakati hata tumeshiriki kabisa, hata tunashiriki hata kwenye maziko ya polisi. Isipokuwa bahati mbaya kuna watu ambao wana mawazo tu kwamba hatutasema. Kwa hiyo wanafikiri hatujasema. Na kuna siku ilibidi nitoe matamko kama 7 ambayo tulishayatoa. Polisi walipouawa Zanzibar, walipouawa Bukoba, waliouawa Mwanza, waliouawa Rufiji, waliouawa Stakishari na hivi majuzi wale wanne. Tumetoa matamko yote hayo, lakini watu hawataki kuyasikia wala kuyaona. Nilisikitika sana hata nilimsikia afande Sirro akisema hivyo kwamba hawa watu wa haki za binadamu hawazungumzii polisi wakifa, wakati tunaandika na barua kabisa kwa IGP. Na nakumbuka mara ya mwisho tumepata barua kutoka kwa IGP akitushukuru tulipompa pole kwa kufiwa na maaskari. Kwa hiyo ni watu tu dhana yao kwamba wanafikiri kwamba huwa hatuzungumzii.
Haya, natumai ulifafanua. Anasema hongera mama kwa maelezo mazuri, ila sheria ya ardhi ni changamoto sana kwa jamii, bado haijulikani sana, maana migogoro haiishi. Yeye anasema anaitwa Juhudi Mrisho kutoka Singida. Mwingine, meseji ni nyingi sana, maanake ishafika 80 hapa. Mimi binafsi naona nyakati hizi si za kufuata mirabari, ni kufuata maadili. Ndugu anavyoandika, maana kaunganisha maneno yote mpaka bwana Tumaini Aloisi wa Dodoma, hebu achanisha kidogo hapa. Haya, nasema nashukuru kipindi kizuri, nashukuru kipindi kizuri Moses Mutuli kutoka Iringa. Asante Moses, tumepata. Mwingine anasema kama sio huku mikoani, maana akina mama wa huku vijijini wanapata shida sana, haswa wanapofiwa na waume zao. Hakuna haki inayotendeka. Tungependa kujengewa uwezo, hususan masuala ya mirathi. Mimi Deus Juma wa Bariadi, Simiyu. Hili labda kama una maoni katika hili huyu bwana, kuwajengea uwezo akina mama huko hususani vijijini.
Ya, bahati nzuri Bariadi tunao wasaidizi wa kisheria ambao tulipata elimu na wameanzisha kituo pale. Kwa hiyo nadhani wenzetu wa Bariadi wanasikia, wanaweza wakaendeleza elimu kwa sababu najua wamekuwa wakiendelea kutoa elimu kwa watu, wanaweza wakaendelea kusaidia watu wa mama na hata watu wengine kujua haki zao. Lakini hata na sisi tunaweza tukawa na vipindi maalum kwa ajili hiyo.
Asante sana. Haya, ngoja nije kwa upande wa simu sasa, naona zina watu walikuwa wanapiga sana. Halo.
Hello.
Naam, karibu sana, asante sana. Ni nani unapiga simu tuko? Karibu sana, unapiga simu toka wapi tukusikie?
Hello.
Tunakusikia, endelea.
Habari sasa.
Njema kabisa, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Sasa ujue hapo tatizo linasema watu wanahangaika kwenye simu. Kwa waoga kupiga simu, wanaona wakipiga simu wanaweza akamatwa hata akafungwa hapo. Yaani sasa hivi kuna uminyaji fulani ambao watu wanakuwa wanaogopa. Mtu anasema simu haieleweki, simu haieleweki, watu wanaogopa.
Mwingine anapiga aongei chochote bwana, anapiga simu tu hata aongei ndugu yangu. Yani hapa tunazungumzia miaka 21 ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ni taasisi.
Wanakuwa hawajiamini, Kwa hiyo akishapiga anaanza kuwa na hofu imemjaa, anasahau hata mistari aliyokuwa anapiga nayo.
Eh, inabidi ujiamini. Mwingine mwingine anashindwa tu kujiamini.
Ongeza huyo mama anaongea vizuri, anatuelimisha kweli, lakini sasa ndio hivyo hivyo, kupigania haki ya kupata habari nayo iwepo.
Haya, asante.
Maana haki ya habari sasa hivi ishakuwa hamna kabisa.
Haya, asante sana ndugu yangu. Unapiga simu toka wapi? Oh, ashapotea.
Na yeye anaogopa.
Ashapotea. Haya. Mwingine, halo. Halo. Hey, karibu sana. Ongeza sauti tukusikie vizuri ndugu yangu. Njema kabisa, bado nakusikia kwa mbali sana. Unaweza kuongeza sauti? Oh, bado kabisa ndugu yangu. Hebu ni kukate afu jaribu kupiga tena simu ili tuweze kukusikia. Maana unasikika kwa mbali sana mtazamaji wetu, tutashindwa kukupata vizuri. Tuje mwingine, halo. Halo. Karibu sana.
Habari.
Njema kabisa mtazamaji, karibu sana. Ni nani unapiga simu toka wapi?
Unaongea na Benito hapa. Benito Mgaya, nipo Mbezi Kigamboni.
Karibu sana.
Mimi nilikuwa nataka kumuuliza mama hapo, kwa sababu sasa hivi kumekuwa kuna watu wengi sana wanalalamika, hasa wanasiasa wanazungumzia kwamba sasa hivi kumekuwa kuna uminyaji wa taarifa ya habari na demokrasia. Sasa sijui yeye analizungumziaje hili, ni kweli malalamiko yao ni kweli, na yeye kama kiongozi wa kituo cha haki na kituo cha haki na sheria analizungumziaje hili swala?
Haya. Asante sana, shukrani sana. Haya.
Ya, mi nadhani kwanza nikija kwa yule anayesema watu wanaogopa, unaweza kukuta ni kweli.
Fafanua.
Nimegundua watu siku hizi hata ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii wanakuwa na hofu kwa sababu tu sheria ile ya mitandao imekuwa ikitumika watu wakiwa wanajibizana wakisema mambo ambayo yanaonekana vipi wanakamatwa na wamefunguliwa watu mahakamani. Kwa hiyo watu wanaogopa. Mimi nawaambia watu wasiogope. Hakuna sababu ya kuogopa kama unasema kitu ambacho unaamini ni sahihi, na usitumie lugha za kutukana au kukashifu watu. Jambo la pili ni la huyu ndugu anayesema watu wanalalamika Kwamba kuna unyanyasaji, demokrasia imeminywa, hasa vyama vya siasa. Kuna mambo ambayo yametokea ambayo kweli watu wanaweza wakatizama kama ni uminywaji wa demokrasia, hasa pale ambapo imesemekana kwamba mambo ya siasa yasimame mpaka mwaka 2020. Hiyo unaweza kuona kwamba hao ambao wanafanya siasa wao ndio kazi yao, ndio maana inabidi waje wajiulize sasa tutafanyaje kama imeondolewa. Na hiyo kwenye mambo ya demokrasia, huu mfumo wa vyama vingi uko kikatiba. Angalia katiba yetu ibara ya 3, ibara ndogo ya kwanza inazungumza kwamba Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na inafuata mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo mfumo wa vyama vingi ni vile vyama lazima vikue, lazima vijiendeshe, lazima viendelee. Kwa hiyo visipofanya kazi zake kama alivyo Mheshimiwa Rais ameongea vizuri kwamba anataka tufanye kazi, tusifanye mchezo, na chama kilichopata dola lazima kihakikishe yale mambo ambayo kimesema kitayafanya lazima kifanye. Kwa hiyo chenyewe kiendelee kufanya kazi, hivi vyama vingine viendelee kujijenga na kuitazama hiki ambacho tayari kimepata nafasi kuona labda kinaweza kufanyaje vizuri. Na unajua mwaka 2019 tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa ule uchaguzi wa serikali za mitaa unaandaliwa kuanzia sasa. Sasa tukisema siasa zisimame itakuwaje? Kwa hiyo ndio maana watu wanahisi kwamba demokrasia imeminywa, na kama ni mtu mmoja tu anazungumza na nje ya katiba, ndio maana hata wanadhani kwamba swala la kwamba ni udikteta, ndio maana watu wanalalamika.
Asante. Na naam, sasa tuje tutazame swala zima la miaka 20 ili mfike tena miaka 20 ijayo. Tutarajie nini?
21 tafadhali.
21. Miaka 21.
Yeah.
Tutarajie nini?
Ya, kwa miaka 21 mingine ili tuweze kufika, kwanza kituo chetu lazima kiwepo, kiendelee kuwepo. Na ili kiendelee kuwepo ni sisi ambao tunafanyia kazi kwenye kituo kujibidisha, kuweka mazingira ya kazi vizuri. Lakini pia kuendelea kuwafikia watu, kwa sababu kituo kinakuwa na maana kama watu wanakihitaji. Kama watu wasipokihitaji hakuna sababu. Kama tumeweka kituo cha msaada halafu hamna mtu anakuja. Kama hakuna mtu mwenye shida yoyote, mambo yameshakuwa mazuri, nchi inaenda vizuri kabisa, kituo kitakosa kazi. Kwa hiyo kazi inakuwepo kwa sababu kuna mambo ambayo tunapaswa tunawiwa kuyafanya na inabidi tuyafanye. Ndio maana kitakuwa uendelevu wake ni yale mambo ambayo yapo ya kufanyia kazi. Yale mambo ya kufanyia kazi, kwa mfano tunataamali jamii yenye haki na usawa. Tuseme tumefikia mahali ambapo jamii yetu haki nje nje, usawa kibao, hatutakuwa na sababu ya kuwepo.
Hivi sasa mama, tumesikia ripoti za haki za binadamu mlizotayarisha wenyewe ambazo mnazitoa kila mwaka, ripoti pia za polisi zikielezea kumekuwepo na ubakaji na ulawiti kwa watoto wetu. Tunapotazama hili, ninyi kama watetezi wa haki za binadamu mnalitazamaje?
Hilo ni jambo ambalo linafedhehesha na kusikitisha sana, na sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunajaribu kufuatilia sana chimbuko, kwa nini hali kama hii imekuwepo. Na kama unafahamu, juzi tulivyokuwa tunafanya maadhimisho, tulienda kwenye kituo cha watoto wanaolelewa wenye mazingira magumu kule Kurasini, na hiki kituo ni cha serikali. Tukakutana na watoto kule na tukaona kwamba mambo mengi chimbuko ni familia. Chimbuko ni familia, kwa maana kwamba watoto wengi ambao wamekutwa na matatizo kama hayo, kuna ambao matatizo yao yanafanywa ndani ya familia, kwa sababu saa nyingine wazazi hawana nafasi na watoto, wakati mwingine wazazi hao hao nakuta ndio wanaofanyia watoto vitendo hivyo, lakini wazazi wametengana, watoto wanalelewa na mzazi mmoja, mzazi mmoja anaweza kuwa anahangaika huku huku, unakuta mtoto anaachiwa, anajikuta ameshaenda kufanyiwa vitendo kama hivyo.
Familia kwa maana
Wazazi hao hao unakuta kwamba baba ameoa mama wa kambo, mama ameolewa na mume mwingine, mtoto anakosa yale malezi ya baba na mama. Ndio matatizo makubwa, yani chimbuko kubwa. Watoto wanatendewa vitendo vya ukatili nyumbani, wanakimbia.
sasa mnalitazamaje hili tatizo? Maana naona kama linazidi, tunaharibu taifa lijalo la Tanzania.
Ya, kwa kweli mikakati yetu mikubwa tumeona, kwanza tuanze na sheria, kwa sababu sisi ni wanasheria na tunao sheria ya mtoto ambayo inajieleza vizuri sana, isipokuwa imekosa kipengele kinachoonyesha uwajibishwaji wa wazazi na walezi.
Mikakati yenu katika hili ni ipi?
Wale wazazi na walezi wanahitaji wawajibishwe. Kwa mfano kama uliona wale watoto kule Muleba ambao baba kaondoka kivyake vyake, mama kaondoka, wameacha watoto. Mtoto wa miaka 9 ndio analea wadogo zake. Alafu hakuna watu pale, kuna shirika liko pale linaenda kuwapa wale watoto msaada. Wanatakiwa watafutiwe wale wazazi, wapatiwe adhabu na kurudishwa kupewa wajibu wao wa kulea watoto wao. Huwezi kuzaa watoto watano ukaacha kwenye nyumba ukaenda zako Unaona? Kwa hiyo mimi nadhani kikubwa tuanze na sheria ili wajibishe wale ambao wanafanya mambo kama kwa kuwarudisha na kuwalazimisha kulea watoto wao, na wasipofanya hivyo wapewe adhabu ambazo hazitawaondoa mbele ndani ya watoto, lakini zitawafanya wawajibike.
Asante sana. Naam. Nini ungependa kuambia sasa watazamaji kwa kumalizia? Lakini naona muda bado tuna dakika kadhaa, lakini kabla ya kumalizia kabisa, nini kutoka kwa watazamaji kuelekea miaka zaidi 100?
Mimi kwanza kwa Watanzania kitu ambacho ningependa wafahamu kwamba nchi yetu hii tunaipenda na tunajidai nayo sana, kwa sababu kila mtu anamsikia nchi yenye amani, nchi ya utulivu, ni kweli, lakini kuna vitu ambavyo tunavifanya humu ndani ya jamii ambavyo vinaua amani yetu. Unakuta amani ya mtu mmoja mmoja haipo, unakuta amani labda ya kifamilia haipo. Sasa wakianza mtu mmoja mmoja kukosa amani, familia ikikosa amani, watendaji wa serikali wakiwafanya watu mmoja mmoja wakakosa amani, mwisho amani ya nchi itaharibika. Kwa hiyo kila mmoja achukue wajibu wake, ahakikishe kwamba anatunza haki ya mtu mwingine aliyenaye pale. Usiingilie uhuru wa mtu, usiingilie haki ya mtu. Ukiwa ni wewe ni mzazi, ukiwa wewe ni mlezi, ukiwa wewe ni mtendaji wa serikali za mitaa, serikali kuu, na hata watendaji kama polisi, waafisa wa wanyamapori, fanyeni kazi zenu kwa weledi, mambo yetu, haki yetu hii itaendelea na ni amani yetu itaendelea. Lakini mkianza kuingilia haki ya mtu, uhuru wa mtu, hata kama ni mtoto mdogo, ndio unakuta watoto wana revolt, wanakimbia. Wakianza kula madawa ya kulevya, hatuna usalama hapa nchini, si ndio? Kwa hiyo kila mtu haki yake lazima iheshimiwe ili tuendelee kuwa na hii amani, kwa sababu ukianza kuharibu amani ya mtu mmoja, yeye akiharibikiwa amani yake anaweza kaharibu amani hata ya kwako pia.
Asante sana, na ni ujumbe mzuri sana. Na mtazamaji, nikukumbushe tu kwa yeyote ambaye ana masuala ya uvunjifu wa haki za binadamu, message hapa nyingi sana nimejaribu kuzipitia. Kati ya message 142 hapa, karibu 20 nzima zinazungumzia masuala ya uvunjifu wa haki za binadamu. Sijui nimenyanyaswa, mara sijui nimedhulumiwa. Kifano kama wanasema hongereni kwa kazi kubwa mnaoifanya. Nauliza kwa mfano umedhulumiwa na mtu mwenye uwezo, kesi ikaenda mahakamani, mwenzangu kaweka mwanasheria na mimi sina huo uwezo, je, shirika lenu linaweza kunisaidia? Kwa hiyo kwenye masuala ya uvunjifu wa haki, naomba utumie namba hii 0684 012 892. Narudia tena 0684 012 892. Hii namba, wewe kama una tatizo lako lolote linalohusiana na masuala ya haki za binadamu, basi piga simu kwa au tuma ujumbe mfupi wa maandishi, utaonana na wanasheria ili waweze kukusaidia katika yale ambayo yamekuwa yakikusumbua. Haya, nije katika swala zima la haki. Tunazungumzia haki ya kuishi. Kituo cha Sheria imekuwa mkipigania sana tuondoe adhabu ya kifo, adhabu ya kifo, lakini hili naona bado mna mkakati gani nalo? Ushawishi ndo kwamba mmekata tamaa miaka 21 au bado mtaendelea nalo mpaka
Na tukati tamaa kabisa, mambo ya kukata tamaa haiko kwenye msamiati wetu. Ni kwamba hii haki ya kuishi tutaendelea kuelimisha umma na kuelimisha mamlaka, kwa sababu nimesikia watendaji wa serikali wakisema wanataka kuweka mjadala, watu waongee kama tufute adhabu ya kifo ama tusifute.
Safi kabisa.
Kwenye mambo ya haki hakuna mjadala. Nashangaa mambo mengine watu hawaulizi kujadili. Kwa mfano tukiamua tusiendelee na siasa mpaka mwaka 2020 hakuna mjadala. Lakini eti adhabu ya kifo ambayo inaondoa uhai wa watu tunataka mjadala. Sisi tutaendelea kutoa hamasa kuwafanya watu wakielewa vizuri, na watu wanaelewa vizuri itakapowagusa. Unafahamu David, alivyouawa Saddam Hussein, alivyopitia adhabu hii ya kifo. Nakumbuka kuna mtu alinipigia simu kwa sababu aliona yule baba alivyonyongwa. Hamjui, lakini anasema aliumia sana. Na akasema kwa kweli nimeanza kuona, kuwaelewa kwa nini mnataka adhabu ya kifo ifutwe. Aliona jinsi yule mtu alivyokuwa ananyongwa kama binadamu, ilimuuma. Kwa hiyo watu watajua polepole, tutaendelea kuwaelimisha, tutaendelea kufuatilia, tutaendelea kutoa kampeni mpaka watu waelewe kwa nini tunafikiri adhabu ya kifo sio nzuri.
Hiyo ndio.
Asante sana mama, tunakushukuru sana. Wapi lini tutakata keki kusherehekea miaka 21 bwana?
Umechelewa wenzio, tulikata juzi tarehe 26.
Kwenye kile kituo kile.
Na sio kwenye kile kituo, tulikata keki kwenye ofisi ya Arusha, ofisi ya Kinondoni na pale kwenye kituo, sehemu tatu. Lakini kama unataka kwa ajili ya pambanua, tutaleta maalum.
Asante sana mtazamaji, nashukuru sana, asante sana kwa wale waliopiga simu, zinamiminika sana na ujumbe mfupi wa maandishi ni mwingi sana, lakini Moses wapitishie ile namba kwa wale wenye matatizo msaada wa kisheria, basi waweze kuinakili hiyo namba ili waweze kuwasiliana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu uweze kusaidiwa tatizo lako. Namba ndio hiyo hapo, ichukue, maana ndio tunamalizia. Nasema asante sana. Tulikuwa tunatazama miaka 21 ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, na tulikuwa tunazungumza naye mkurugenzi mtendaji wa kituo hichi Dr. Helen Kijo Bisimba ambaye amekuwepo kwenye kituo cha sheria kwa miaka 20 kati ya hii miaka 21. Kwa hiyo mengi zaidi mmemsikia, ana mengi, tumechukua kidogo tu ya kuweza kuwaelezea, lakini kuna mengi zaidi ambayo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimeyafanya. Hadi kufikia hapa basi, kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, mimi naitwa David Ramadhan, kwa niaba ya Moses Masenga nasema asanteni na kwaherini.